Bao pale, kila nikiuza hela zangu nazikuta, nikija kufika nyumbani hela sina. Nikiuza na nikinunua chakula, nikifika nyumbani hela sina. Sasa juzi mguu ukawa unaniuma sana, mguu unaniuma mno, mguu unaniuma mno. Nikitaka kuja huku kuombewa, roho inakataa, siji. Nasali nasema Mungu niamke niende, roho inakataa, siji. Sasa juzi majuzi, wiki iliyopita, nikasema hapana, haiwezekani. Yesu, kilichonifunga kinifungue. Nilikuwa na maji nikachukua, nikasema sasa iliyopo sinywi, naoga mwili mzima. Nikaoga mwili wote, nikasema kwa jina la Yesu, kilichonifunga kinifungue niende.
Moyoni, moyoni, nimempata
Yesu
moyoni, moyoni mwangu.
moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni,
Haleluya. Yesu kwanza, Yesu kwanza, Yesu anayeonekana kwanza. Barikiwe. Baba, makamati ya wafundi, Dr. Nyanza na kikosi chako, baada ya kuombea maji, disconnect mitambo yenu ili tusogeze jeneza yetu kama kawaida. Nafikiri wale wameshafika, na Mungu awabariki sana. Fungua maji watu wa Mungu. Kinachohitajika kwenye maji hayo ni Roho Mtakatifu. Nuru, nguvu, uwezo wa Kristo uingie katika chupa yako hiyo. Kwa hiyo usifungue maji tu, fungua na moyo wako. Haleluya. Naomba utulivu na amani. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa majeshi ya Israeli, Bwana wa mabwana, Mungu wa Waebrania, mimi niko ambaye niko, Bwana wa majeshi ya mbinguni, mtetezi wetu, kimbilio letu. Kama Baba ulivyoongea na Musa, ukaongea na Nuhu, ukaongea na Ibrahimu, ukaongea na Mtume Paulo, Petro, Filipo, ongea na mimi mtumwa wako katika Kristo. Tazama Baba, nainua mikono iliyotakasika mbele yako, nikiomba mbingu zifunguke, ili Mungu ulihudumie kanisa hili la Mtume Paulo uliosema ni lango la ufalme wa mbinguni. Baba mwenye haki, ni sisi wenye dhambi, sisi wakosefu, sisi wasiotii, tunaomba msamaha, tunaomba huruma yako. Naomba Mungu maji haya yaliyoinuliwa popote yalipotoka, Jehova, wajua, wajua ulimtuma Roho wako katika Mwanzo sura ya kwanza aumbe vitu vyote alipotua juu ya maji, akamwamuru kwa neno lako, naye akaumba.
Iwe giza ikawa giza, iwe nchi kavu ikawa nchi kavu, ikawa milima ikawa hivi. Nami natuma Roho kwenye maji hayo yabadilishwe yawe ni nuru katika mashamba, katika maduka, katika mamantilie, katika biashara, katika promosheni, katika malengo, katika damu, katika mishipa, katika mwili wako wote uwe nuru, kwa kuwa Kristo ni nuru. Baba Mtakatifu, wewe wajua mioyo yetu, nami nasema katika jina lako, naomba Mungu uzidi kujizidisha, nguvu yako ishuke ingie katika maji yako. Karibu Roho wa Mungu, karibu Jehova, karibu Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiyabadili maji hayo kama ulivyoonyesha usiku wa manane, umeniamsha Baba, ukanikalisha, nikainua maji kwenye glasi, nikashangaa maji yanabadilika ya kuwa damu nyekundu. Ukaniambia kwa mikono yako utakapoinua maji hayo yatakuwa hivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho. Nami najua Mungu, neno lako ni kweli na wewe ndiye mwenye ukweli. Na kufungua maji hayo na jaza utukufu hayo maji yalionekana yakifurika usiku yachuruzike kwako kwa jina la Yesu, yachuruzike kwenye figo, kwenye mapafu, kwenye mwili kwa jina la Yesu. Achana mbingu, achana mbingu kama Baba ulivyoonyesha usiku. Asante Jehova, asante Yahweh. Anua amsha maji. Asante Mungu wa Ibrahimu, asante Mungu wa Ibrania. Mimi niko ambaye niko mwenye nguvu zote na uweza. Jaza utukufu wako, jaza nguvu yako, jaza uweza wako, jaza uponyaji wako. Neno lako ni kweli Baba. Asante Yesu, asante Jehova. Msalabani ulichukua madhaifu, msalabani ulichukua magonjwa, msalabani ulichukua mateso, mapepo yote yakaondoka. Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, amina. Sema katika jina la Yesu, vyote vichafu katika mwili wangu, giza, mikosi, nuksi, pepo mchafu hata kaa kwenye mwili huu kupitia maji haya. Haya, kunywa. Usitoe chupa, usitoe chupa kwenye kinywa, usitoe chupa, kwa imani kunywa. Baba, wenye enia, wenye azma, wenye uchawi, wenye majini, wenye mizimu, waliofungwa kuzimu, waliofungwa baharini, kupitia damu hiyo kama za usiku, watakasike, wasafishike, wakombolewe kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Jehova. Asante Yahweh. Asante Mungu wa dunia. Matumbo yasiyozaa, roho za kuharibu mimba, roho za kufunga vizazi, kupitia maji hayo matumbo yafunguliwe, vifua vinavyouma vifunguliwe, kila aliyefungwa popote pale afunguliwe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Mungu wetu. Baba nakushukuru, Jehova nakushukuru, Mwenyezi Mungu nakushukuru. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba nakushukuru. Amina. Mbarikiwa Bwana. Haleluya.
Nilikuwa nimelala nikajikuta mguu unaniuma sana usiku. Toka hapo mguu unaniuma, nimefikisha huu mwezi wa pili nimo ndani.
Kuja.
Shike kwa nguvu.
Huyo ndio mgonjwa wa mguu.
Shike kwa nguvu.
Naona mguu. Leta hapa mgonjwa wa mguu. Nini?
Alitukanyaga,
Aliwakanyaga.
alitukanyaga ubaoni kwake, tunachukua hela, anaomba mno, hatutaki.
Kwa hiyo alipokanyaga
Tukaamua kumdhuru na watoto wake, hana hata chakula, tumemnyang'anya kila kitu, anadaiwa hela nyingi mno.
Mimi sitaki vya kelele zako. Nyie funga nani na kwenye miguu na popote mlipokaa ni kuondoka sasa hivi kwa jina la Yesu. Bye bye. In Jesus name. Asante Yesu. Baba asante. Mwamshe mwanangu. Tutachukua baraka, najua za utaenda kuweka kikapu kimejaa. Baraka utaenda kuweka kuna kikapu kikubwa. Mama njoo. Hongera sana. Sema asante kwa Yesu.
Asante Bwana Yesu,
Tembea, tembea usikie mguu wako. Na kwa watu wa Mungu. Rudi. Haya, sema asante Bwana Yesu.
asante Bwana Yesu.
Nenda ukae. Jamani, upokee baraka hizo zote.
Lakini niliporudi nyumbani, cha kushangaza, mtu niliyekuwa nacheka naye, nakula naye na ninashinda naye, kumbe ndiyo mbaya wangu.
Ikawaje?
Akajisema kwa watu kwamba mimi nilikwenda kwa mganga nikachukua dawa nikaiweka ubaoni, Mama Koku ndiye aliyoikanyaga na ndio kinachomfanya akose hela. Sitaki apate hela kwa sababu anapata hela alafu anauza sana. Huyu akaja kuniambia akasema, Mama Koku, una habari? Nikamwambia sina habari. Huu mguu bwana unaokuuma huu, huu mguu mtu fulani ndiye amekutendea hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mimi nimewekewa mkono leo, sasa haya lazima yatokee ili nijue ni nini. Haya, mjukuu wangu alikuwa na mimba imefikisha miezi 11 baada ya tisa, miezi 11. Na tulipofika hospitali walisema kweli hii mimba imezidi miezi 11, hii huyu inabidi tumfanyie operation. Nikawaambia kabla mjafanya operation madhali haimuumi, nirudi nyumbani nikajipange. Mimi nilibeba nikamleta hapa. Nilivyombeba nikamleta hapa, mimba iligeukia hapa hapa, na alipotoka hapa, cha kushangaza alikuwa na damu 9. Alishindwa hata kumfanyia operation, alikuwa na damu 4. Lakini Mungu wa Eliya, Mungu wa madhabahu hii, alijifungua akiwa salama salima.
Makofi sioni, naona nasikia kama
Amejifungua. Sasa yule mtoto kila tukimwambia kuja kanisani hataki, kila tukimwambia kuja kanisani hataki. Nikasema hapana. Juzi nikaingia kwenye maombi, nikasema nitajua ni kitu gani kinachokataza huyu mtoto, amekomaa hapa, kwa nini hataki? Jibu likatoka, nikachukua maji nikajipaka mpaka mwili mzima, nikapaka nikapaka mpaka kichwa, nikasema Mungu onekana yale madhabahu ya Wilbard Mpaphi. Mungu naomba leo hii nijue ni kitu gani kinachoendelea kwa mjukuu wangu, kwa nini hataki? Jibu likatoka, mtu akaniwasha, nikamwona kabisa kabisa ameniwasha, amevaa suti, alafu nasikia mafuta yananukia sana.
hapo saa ngapi?
Ilikuwa saa 7 nimeamka, nikaangalia kwenye simu nikakuta ni saa 7. Ananiambia unataka umchukue huyu, unataka umchukue umrudishe kanisani, unataka umchukue umrudishe kanisani. Nikamwambia kwa jina la Yesu ushindwe, nitamrudisha kanisani.
Nilipoamka asubuhi nikamwambia yule mtoto, nimegundua kinachokukatazaga kanisani, nimegundua kwa nini ulitaka kujiua na mimba ukanywa sumu. Maji ya Wilbard yakakuponyesha mpaka hospitali hawakukufanyia kitu chochote. Nimegundua wewe una jini, sio bure, una jini. Akashangaa, inawezekana ikawa kweli, kwa sababu mimi nikilala usiku naona mtu mzuri. Nikamwambia wewe una jini. Sasa mimi nimefunga kwa jina la Yesu, nitajua ni kitu gani kinachoendelea. Madhabahu hii, Mungu wa mbingu aliposimama anajua yeye. Mimi nalala na njaa, nashinda na njaa, lakini muulize huyu anayeniona kule, nimehama, sikufichi, na kwenda sokoni. Huyu mama yuko hapa, hata akija ananipa viazi mafungu 7 na kuja kuuza mafungu 7. Nikipata 2,000, hela zake zingine nachukua 2,000 na kwenda kula. Ndio maisha yangu ninayoishi mpaka dakika hii. Na leo nimekwenda, nimeacha mafungu 7 fungwa. Huyo hapo mama sasa hivi nimeachia watu nifanye kwenda kanisani. Nimekuja na miguu yangu. Ndio maisha yake.
Jamani, watu wa Mungu, tumpigie mwalimu makofi. Kwa matendo ambayo amekufanyia kupigania kwa ushuhuda huo tu, jua kwamba hauko peke yako, yupo anayekupigania. Na hata wewe unayesikia habari hizi labda kwa mara ya kwanza, jipe moyo, haijalishi na changamoto ipi, yupo aliyekufia msalabani. Emmanuel, dadangu, kuna lolote la kusema kwa ajili ya kanisa labda katika kuhitimisha?
Kwa kweli mimi ninasema hivi, ni mengi niliyopitia, lakini kanisa hili limenisaidia sana. Nawaambia na wenzangu ambao hamjafunguliwa, hamjafanya nini, sikutegemea. Mtume wa Mungu alinipa shilingi 5,000, nilikwenda kununua chakula watoto wangu wakala. Nikaondoka kesho yake nauli iliyokuwepo, nikaenda, yule mama yupo hapa anaitwa Mama Flo, ndiye anayenisaidia mimi, ananipa viazi na kwenda nauza mafungu matatu manne. Nikipata shilingi 2,000 au 1,000, familia yangu inakwenda kula, na mnajua kabisa na mtoto kule naye yule ambaye ninayewaambia kwamba bado madude yanamuuma. Huyu mwingine naye ambaye ninayewaambia kwamba ni kichaa, nambeba nampeleka hospitali anywe dawa, hataki kunywa dawa. Nimepita mpaka nikamwambia wewe unataka kufa, ngoja nile mchana. Sasa nifanyeje? Lakini nashukuru, nikija hapa nafarijika, alafu nikija hapa ndio ninapata nguvu. Hapa siwezi kuambia, sijui kisima cha wapi, sijui cha Jordani, sijui ni cha wapi, siwezi kuambia ni wapi hapa. Ajuaye ni Mungu, mtumishi wa Mungu ananiombea, ninapata faraja. Haya yote nayapata kutokana kwake, lakini nilikuwa najifungia ndani, nashinda na njaa. Aliponifungua ndio nilipata akili ya kusema ngoja nitoke niende, na nilipoenda sikunyimwa kwa sababu nilitoka hapa wameniwekea mkono. Namshukuru, nasema asante Yesu, asante Yesu, asante uliyeniletea mtumishi Wilbard Mpaphi. Mungu azidi kumuweka, Mungu azidi kuombea na wengine wapone kama mimi.
Amina. Mungu akubariki.
Petro na Yohana, kwa kuwa yule mtu alikuwa ni mchaga wa Kibosho na Rombo, mchaga alikuwa ni sisi au Uislamu au Makibosho. Yeye alipowaona wanapita, akili ya kwamba leo ndio siku yangu haikuwepo, kwa sababu yeye ni mtu wa dini. Watu wa dini wote, hata unaona nao kuja hapa, ukimwambia umepona anaweza kukataa.
Sababu amezoea kuomba Mungu asiyejibu, Mungu asiyetenda. Mwambie mama, tembea umepona. Sema mimi nimeongea miaka 10, haiwezekani. Umeshapona. Haleluya. Ndio maana Tegea alipomwona Simoni Petro na Yohana walimkazia macho, yeye akitegemea kwenye mfuko watoe chochote alichozoea kama waandishi, Mafarisayo na wanasheria. Petro alikuwa anaona kama ya kwangu ndio hii, haina tabia, ila na Yesu. Akamwambia tutazame sisi. Yule Mchaga akili kwamba hawa kwa sababu wageni kwenye kanisa hili nina chochote. Anasema Ikabe, unasemaje bwana? Wakamwambia tazame sisi. Wakimwambia hivyo, wakitamani kuona moyo wake umewekeza wapi, wamgeuze. Wamgeuze. Unajua anarudia watu wa Mungu. Kuona mtu wa Mungu anatoka mkono unapona kansa, sijui titi limefanyaje, sijui mgongo. Huyo mtu muogope imani yake kwa Yesu. Kizazi hiki ni kizazi kilichoharibika, hakina matumaini ya jina la Yesu tena. Kinaongelea Freemason, dini, nini. Kwa hiyo kumchange yule Petro akamwambia sisi hatuna dhahabu wala fedha. Mchaga akanyanyuka akaanza kujikuna kuondoka kwamba sasa hawa wajinga kumbe walipoteza muda. Baada ya kujua muda wake wa kufunguliwa umefika, hakujua shida yake imefika mwisho. Yeye ameangalia hela. Anamwambia tazame sisi. Tazama sisi. Jamaa akawaangalia kama anapata chochote. Petro akamwambia hivi, halo, basi naachia hapo. Itakuwa siku nyingine. Itakuwa ni zawadi au mpeki hapo. Alimwambia hivi, tazama sisi, kwa jina la Yesu amka utembee. Jamaa akanyanyuka, mifugo yote ikakatika. Lakini yule mtu ungemhoji hakuwa ametegemea leo ni siku ya kufunguka kwake. Hakujua kwamba leo ndio mwisho wa shida zake. Hakujua kwamba leo ndio siku ya kutembea. Yeye alikuwa amesubiri mia mbili mia tatu. Kwa Yesu hatuna hela, tuna nuru, tuna mwanga, tuna uzima. Ndio maana msije mkawahubiri watu wa dini waliozoea. Ukija hapa kwetu, hata wewe utoa ushuhuda wake, hata wewe na kuzuia kusema ndio kanisani kwetu tutanunua gari, tutanunua kiwanja. Ukija hapa nakwambia hapa hamna. Hapa utampokea Yesu. Hapa utaona nuru. Nuru ikija mengine yatafuata. Nuru ikija mwanga utaonekana. Ng'ang'ania nuru, sio mali. Ng'ang'ania nuru. Sasa hivi baadhi ya makanisa yanahubiri vitu kwanza, yanahubiri utajiri kwanza, ufalme wa mbinguni baadaye. Wakati Mathayo 6:7 na Mathayo 7 inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Sasa hivi some of churches wenyewe wanahubiri kwamba ukija hapa yani vitu badala ya kumwona Yesu mengine utazidishiwa. Tunapaswa kuhubiri ufalme wa mbinguni, kumjua Yesu, kumtumikia Yesu, mengine utazidishiwa. Ukiangalia mama kama yule hataki hela tena, anataka mtoto wake apone. Ukiangalia mama aliye huyu mama ukimwangalia ameenda KCMC, ameenda Muhimbili, vikao vimekaliwa. Aliambiwa mtoto jicho haliwezekani, ila apeleke South Africa, apeleke sijui gani, watoe au wazibe kwamba haliwezi kupona. Huyu alikuwa hataki tena hela, mradi yuko TRA. Anataka mwanao apone, au mchaka anataka hela. Sema ndio tena unataka hela unajua. Wewe akili ni hela tena. Shida mtoto wako hapo. Kwa hiyo tusitafute kwanza vitu, tafuta ufalme wa Baba. Mengi yatazidishiwa. Kwanza tafuta vitu. Jioni wewe ulikuwa na vitu vingapi? Leo una nini? Ulikuwa na nafasi gani? Leo una nini? Tafuta Mungu kwanza, mengine yote yatakapokuja atayalinda. Ulikimbilia ndoa iko wapi? Ulikimbilia ndoa ipo leo? Ulikimbilia kuzaa mtoto yupo leo? Wewe unaona mtu ambaye anataka kichwa visu. Nilifurahi yule binti aliyefunguliwa pale kwa mrefu sana, alikuwa kile kimoja sio mabia mangapi sio kwa nini. Yupo leo. Juzi hapa alisema jana alisema. Yule binti aliyekuwa yupo. Hajafika mtoto wa si mtoto wake yule mzee. Ukiangalia ameshachoma visu ili afe. Yeye hataki hela tena. Anaamua ajichome kwa sababu.
Kashachosha familia, hakuna anayemtaka yeye, ni mlevi, mzinzi, nini. Wewe yeye anatafuta ni yeye ajiue. Leo sijui katibu si Dr. Vinyana alimchagua ndio mchagua Jumapili, ameshapona. Wacha kung'ang'ania mali. Nisujudie hivi vyote nitakupa. Yesu akusujudia shetani kwa sababu ya mali. Makanisa yamewadanganya. Angalia Yesu. Tumeshinda wale kutangaza juzi, rekebisha kununua mbao hizo, tapambana kanisa, rudisha ngazi, nguzo za chuma, fanya hivi, tatu watatu kwa tunaangalia na Mungu abariki na wakina Dr. Slaa. Sina mpango na wewe, na wewe sina mpango na mimi, kuwa na mpango na Yesu. Kondoo wake wapate malisho mema, wapate zizi njema. Muona. Haleluya. Simama, tembea. Ilikuwa ni neno moja moja, haina maneno mengi, lakini ilimfanya mtu asimame na kutembea. Akaanza kurukaruka, akaingia hekaluni, akuficha ushuhuda. Alienda na mashashi kama Petro mpaka kuingia mle hekaluni. Anasema jamani, Mungu ameniponya, lakini wewe ukipona, dada, mwambie Mungu asante sana. Dada, umepona nini? Iwe unaomba tena? Hapana. Sema asante Yesu, asante Yesu. Alienda na rukaruka, anamtukuza Mungu, anampa sifa Mungu na kuficha watu wa Mungu. Nami nasema hivi, biashara yako leo ianze kurukaruka. Biashara yako ianze kurukaruka. Biashara yako ianze kurukaruka. Malengo yako ianze kurukaruka. Miradi yako ianze kurukaruka. Miradi yako ianze kurukaruka. Afya ianze kurukaruka. Malengo yako yaanze kurukaruka. Shughuli zako zianze kurukaruka. Pesa yako ianze kurukaruka. Furaha! Furaha! Kila kitu kilichokuwa kimeharibika kianze kuruka leo. Kianze kutembea leo. Kilichokuwa kimekufa tenda na inyanyua kwa jina la Yesu. Wateja wa market yako, wateja wa cherehani yako, wateja wa mama ntilie yako waanze kuruka kwa jina la Yesu aliye hai. Wale wa Yesu aliye hai. Simama utembee. Jamaa alisimama na akatembea. Nasema mifugo iliyokuwa haizai ianze kuzaa kuanzia leo. Mifugo iliyokuwa haizai ianze kuzaa kuanzia leo. Ianze kuzaa kuanzia leo. Kilichokuwa kimekufa na kifufua kama Lazaro. Upendo! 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 Kati yako na aliyekuacha upendo. Kati yako na aliyekusahau upendo. Kati yako na aliyekusahau upendo. Furaha. Furaha. Yawezekana ulisahaushwa nyumba yako, viwanja vyako, mali yako, hela yako, tunashuhudia kila siku. Mimi natuma kombora akukumbuke leo kwa jina la Yesu. Uliyemsaidia kusahau akumbuke kuanzia leo. Aliyekusahau akumbuke kuanzia leo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mkae watu wa Mungu. Haleluya. Emmanuel,